Hapa kuelezea tuzo au mradi ambao ni miongoni mwa miradi ambayo imeshinda kuweza kufadhiliwa na taasisi ya Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Mradi wetu sisi unahusiana na kutumia uwezo wa akili bandia, artificial intelligence, kuweza kuongeza uwazi na uwajibikaji katika mifumo ya manunuzi ya umma na ufuatiliaji wa miradi. Kumekuwa na tatizo kubwa la rushwa katika nchi zetu zinazoendelea, na hili tatizo pia limeonekana hasa katika miradi ya maendeleo. Kwa tafiti ambazo zilizopita inaonyesha karibia asilimia 20 ya fedha ambazo zinakuwa zimeelekezwa katika miradi ya maendeleo kufanyiwa ubadhirifu au kuchepushwa, kufanyiwa vitendo vya rushwa katika mfumo wa manunuzi kwa ajili ya kufanikisha hiyo miradi. Na kumekuwa na changamoto pia katika kufanya ufuatiliaji na kubaini hayo matatizo kwa njia za kikawaida ambazo tumekuwa tukizifanya za kufuatilia watu. Hivyo tukaja na wazo la kuweza kufanya utafiti wa kuweza kutumia akili bandia ili iweze kutusaidia kufanya ufuatiliaji wa huu mchakato wa manunuzi hadi ufuatiliaji wa miradi. Na ambacho utafiti wetu unataka kufanya ni kwamba mfumo huu ambao utakuwa unatumia akili bandia utusaidie kuweza kuonyesha viashiria vya rushwa katika mchakato wa manunuzi na ufuatiliaji wa miradi unapofanyika. Kwa hiyo pale ambapo kutakuwa na viashiria vya rushwa, mradi ule mfumo utatuambia kwamba katika mchakato wa manunuzi wa mradi fulani kuna viashiria vya rushwa vya kiasi hichi. Kwa hiyo TAKUKURU itaweza kuingilia kati na kuona tatizo ni lipi na kuona kama kuna uchunguzi unatakiwa au basi mchakato uweze kuboreshwa ili iweze kupatikana tija. Na utafiti huu tunafanya kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, College ya Information and Communication Technology. Baada ya utafiti huu ukifanikiwa, tunategemea kwamba tutapata matokeo, kwanza kuongeza huo uwazi na uwajibikaji katika mfumo wa manunuzi. Kwa hiyo mfumo utakuwa huru na watu watakuwa huru kuzidi kushiriki katika mifumo hii ya manunuzi ya serikali. Lakini jambo jingine ambalo tunalitegemea ni kwamba kupunguza vitendo vya rushwa katika utekelezaji wa miradi ya serikali na hivyo kupata thamani ya fedha ya ile miradi ambayo inatekelezwa. Na kitu kingine cha tatu ambacho ni cha msingi tunategemea hilo likifanyika, basi tutapata tija katika miradi inayotekelezwa na hivyo kufikia maendeleo ya watu ambayo serikali inakusudia pale inapoleta mradi fulani. Na nadhani mlisikia katibu alikuwa interested baada ya kuona TAKUKURU pia tumehusika, ni kwa sababu miradi hii ambayo inatolewa na COSTECH mara nyingi huwa inafanywa na taasisi za kielimu, lakini sisi tumekuwa tukifanya tafiti zetu nyingi za ndani, lakini tulivutiwa na kufanya huu utafiti kwa sababu wana sponsor. Kwa hiyo tukaona kumbe tukishiriki kuomba huu mradi tutakuwa na uwanda mkubwa wa kuweza kutumia hii teknolojia inayokuwa kwa kushirikiana na taasisi za kielimu kama ambavyo nimeeleza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukafanya kwa pamoja, basi nasi tukatumia hii akili bandia kuweza kupata tija katika tatizo hili la rushwa ambalo lipo katika nchi zinazoendelea ikiwemo na Tanzania.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.